Wa timu, unazungumziaje kuhusiana na namna ambavyo michezo inaweza ikawaunganisha kama vijana wa kifugaji na namna ambavyo labda mnapokuwa kwenye michezo mnanufaika namna gani?
Mimi nimefurahi. Mimi naitwa Kirosa Marugwe, ni mchezaji wa timu ya wafugaji wa Soga FC. Na michezo ni furaha na michezo inatuunganisha sisi wa vijana, na leo tulikuwa tuna mchezo wa kirafiki kwa kuna mechi ya timu ya Gwata FC ambayo ni wafugaji wenzetu, sawa. Alafu na sisi wafugaji wa Soga ambayo pia naye tuna timu yetu kama vijana, tumekuja tumecheza mechi ya kirafiki ambapo tunakuja kumsapoti mdogo wetu ambaye Tabu Masharubu ambaye amemaliza masomo yake. Kwa hiyo kwenye graduation yake sisi kama wachezaji na michezo ndo natuunganisha jamii wote, tukaona kwamba tuweke mchezo wa kirafiki, tumecheza na huu mchezo tulicheza dakika 90 na timu ya Soga tumepata bahati ya kushinda goli 1, na mpaka sasa hivi sisi wachezaji tumefurahi kwa sababu michezo tumeungana, hata timu wale wenzetu tuliocheza nao tumeungana nao kama vijana, na michezo sio ugomvi, michezo ni furaha. Tukimaliza kucheza uwanjani tunaungana, maisha yanaendelea.
Sawa, labda neno lako kwa serikali, ombi lako kuhusiana na namna ya kuwaunganisha vijana wa kifugaji, mna maombi gani kama vijana wa jamii ya kifugaji?
Sisi zamani nyuma walikuwa wafugaji tunaambiwa kazi yetu ni kufuga tu, lakini sasa hivi tushabadilika, tushajua kwamba michezo ni nini, tunaungana huku. Wito wangu kwa serikali watuangalie na sisi huku tuliokuwa chini, kwa sababu kuna vipaji vipo vijijini huku na vipaji havipatikani mjini, vipaji vinapatikana vijijini. Kwa hiyo tunaomba tupe jicho la pili pia huku na huku vijijini. Sisi tunataka support kama hizi timu zetu hatuna wadhamini, lakini sisi tunafanya hivyo, kuna vijana watatufuata, ambapo hiyo ni taifa la kesho. Kwa hiyo lazima tuanzie huku alafu twende juu. Kwa hiyo mimi naomba wito wao serikali waje tusupport.
Asante.